Kupitia Kiumeni, si ndio? Sababu tunafahamu kwamba filamu za Kitanzania zina kasoro nyingi, yani ni kitu ambacho kiko open na industry kama imeyumba kiasi. Kupitia kutengeneza Kiumeni umegundua kwamba tunaweza kuwa na resources, watu, locations na kila kitu ambayo ina combine kuweza kufanya movie hapa hapa Tanzania na tukatengeneza movie kali, yani kwa mfano kama tuseme Queen of Katwe.
Yeah, I mean, vitu vyote vipo. Vitu vyote vipo. I mean, labda watu wengi hawajawa trained kwa kazi za nyuma ya kamera. Sio wengi kama unavyofikiria wewe, kama mtu wa sound ilibidi atoke Rwanda na kitu kama hicho. Ukipata position ambazo watu wanazijua wako kama mmoja au wawili. Kwa kama kuna tangazo linashutiwa, yule mtu kaajiriwa kwenye ile tangazo, unaweza ukawa umekosa mtu. Kwa watu sio wengi, lakini wapo na unaweza uka organize ukaja kupata. Kwa mambo ya kwa watu, kama tuassume kwamba watu ambao wapo na Watanzania wako available kwenye project yako, kinachofuatia ni wewe tu kufuata ile misingi ya movie. Umeona, fanya pre-production, fanya production, fanya post production, usiruke ruke, sijui umeona rafiki yako ukamweka tu kwenye movie kwa sababu rafiki yako. Movie sijui ina sound vibaya ukarelease hivyo hivyo bila kufix. Umeona, story haieleweki ukashoot tu hivyo hivyo, au hata script una. Tunapokuwa tunaruka hivi vitu ndio tunapoingia kwenye matatizo sasa. Ni sawa sawa na issue yoyote ile, labda mtu unapika pilau alafu mchele leo umepungua, sawa, leo tuhitaji mchele. Umenielewa? Sijui uwezi, kuna vitu ambavyo huwezi kuskip na ukiskip vitaonekana. Umeona, tatizo ni kwamba kila mtu ana kamera na kila mtu anajua kuigiza, wanafikiria anajua kuigiza. Kwa kila mtu anafikiria anaweza kutengeneza movie, lakini kiukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi kukosekana. Umeona, kuna joke fulani, kuna mtu aliniambia siku moja, aliniambia hata story yako iwe nzuri vipi, hata scene yako iwe nzuri vipi, utahitaji at least camera, light na location. Umenielewa?
Yeah.
Hata wewe unajua kusimulia vipi, location, light, camera minimum. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu utavihitaji ambavyo huwezi kuvikwepa, na ukivikwepa ndio vitu vinakuwa vinaharibika.